Mara wengine hivi, mwene wengine hivi, wengine namna hii. Kuna mambo mengi ambayo yanatupa changamoto katika safari. Wengine wana njaa, wengine ni vita katika dunia hii, katika nchi yao. Wengine nilikuwa naangalia pale Kongo, Kongo hapa, jirani zetu hawa wa Kongo hapa wanapigana vita vikali. Watu wamekimbia, mamilioni ya watu wamekimbia kwenye nyumba zao, hawana chakula, hawana mavazi, watu wamepoteana. Nenda pale Sudan, Sudani, nchi ya Sudan, watu wanapigana, majeshi yanapigana, watu wameuana, watu wamekimbia kutoka majumbani, changamoto za dunia. Na kuna sehemu zingine changamoto zipo za njaa, watu wanatafuta chakula katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini changamoto hizi zisikufanye baba au mama, binti au kijana kukata tamaa. Ni wakati wa kusonga mbele na Bwana. Usikubali changamoto ikurudishe nyuma, ikufanye uweze kukata tamaa, usiende na Yesu. Tembea na Yesu, simama na Yesu, ishi pamoja na Kristo, fanya kazi pamoja na Bwana. Yaani Kristo awe kiongozi wa maisha yako. Na ukiwa na Kristo hakuna shaka, hakuna hofu, hakuna uoga. Maana huyu Bwana anatupigania. Yeye ni ngao yetu na ni ngome yetu, ni mwamba. Anaposimama pamoja nasi na sisi tunaposimama pamoja naye, tunaona kabisa safari yetu inakuwa ni safari ya baraka. Kwa hiyo ujumbe wetu katika mchana huu wa leo, mpendwa kanisa la Bwana, ni huu ni wakati wa kusonga mbele. Usirudi nyuma. Usiangalie changamoto za dunia. Hebu tuangalie katika kitabu chetu cha msingi tunachosimama nacho ni Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Mathayo mtakatifu, Injili ya Mathayo ya sura ya 5 mstari wa 10 hadi 12. Basi naomba mtumishi wa Mungu atusomee ili kusudi tuangalie maandiko haya na kuyatafakari.
Mathayo mtakatifu sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 10 hadi 12 inasema, Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki.
Ndio. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki,
maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Heri ninyi watakaposhutumu na kuwaudhi.
Heri ninyi mtakaposhutumiwa na kuudhiwa,
na kuwanenea kila neno baya kwa uongo,
na kunenewa maneno mabaya, maneno mabaya kwa uongo, Kwa ajili ya nani?
kwa ajili yangu.
Ya Yesu.
Furahini, na kushangilia,
furahini na kushangilia,
kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni.
Kwa sababu thawabu yenu ni kubwa, wewe mtu wa Mungu, wapi? Mbinguni.
Maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Kabla yenu kulikuwepo na mitume, kulikuwepo na manabii, lakini waliudhiwa, wakafanyiwa mambo yaliyo mabaya. Kwa hiyo wewe si wa kwanza. Usiwe na mambo ya kukata tamaa. Nataka kukwambia mpendwa leo, yani Bwana Roho wa Mungu yupo kazini kukutia moyo. Kuna mtu mwingine labda amepata mauzia kwa sababu ya mke, labda mwingine amepata mauzia kwa ajili ya mume. Kuna watu wengine wanasema mimi siendi kanisani sasa kwa sababu amepata mauzi, ameuziwa na mwanamke au mwanamume. Wanandoa wanapata mauziano mpaka mtu anakata tamaa. Wengine hivi na hivi, namna mbalimbali. Lakini nataka kukwambia mpendwa ya kwamba usikate tamaa, usivunjike moyo. Hata kama mume wako anakuudhi, simama imara. Hata kama mke wako anakuudhi, simama imara.
Hata kama watoto wako hawakutaki. Haikuwa na mama mmoja anahangaika na watoto wake akasema, mama wewe ulituacha, ulitutelekeza, sisi tufanya nini? Achana na wewe. Wanaondoka, wataki kumsikiliza mama yao. Naona? Lakini usikate tamaa wala usivunjike moyo. Inawezekana labda kule nyumbani wako mabinti au vijana, ukaambiwa na baba hakuna kwenda kanisani. Na kwenda kanisa gani hilo? Yana mambo yanatamkwa ya ajabu ya kutukana. Ujue kwamba hawakutukani wewe, bali wanamtukana nani? Kristo aliyoko ndani yako. Nataka uelewe, anayetafutwa si mwingine, anayetafutwa ni Kristo ambaye yuko ndani mwako. Wakati ambapo hujaokoka, yani unafanya mambo ya kipuzi, watu wanakushangilia, watu wanakutia moyo kwa ajili ya mambo ya kijinga. Huyo niwahi kuona mtu mmoja anafanya mambo ya upuzi, alafu watu wanashangilia, vijana wanashangilia, wanamtia moyo, wanacheka kabisa kabisa kile kitu alichokifanya, lakini amefanya upumbavu. Anatakiwa kukemewa, anatakiwa kuonywa, anatakiwa hata akiwezekana aadhibiwe. Lakini anafanya mambo ya upuzi, watu wanashangilia, dunia inashangilia, ulimwengu unaona sawa. Lakini mtu akimpokea Yesu tu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maudhi yanaanza. Maudhi yanaanza. Umeingia mwanangu dini gani? Na umekwenda kuingia korokole? Na umeingia huko? Utaanza kuudhiwa, utaanza kuchekwa, wataanza kukubeza. Hili nalo lilokole limeingia. Hayo mwanangu yasikuvunje moyo. Simama imara. Hata ulimwengu nenda, maana ulimwengu toka mwanzo. Nataka nikwambie, Yesu alipoingia hawakumkubali. Hawakumkubali. Hata Herode aliposikia habari za nani? Za Yesu mfalme, akasema shikeni njia mwende kwa lengo lake mniletee habari. Na baada ya kumletea habari, alikuwa anataka amuue huyo Yesu uliyempokea. Mama, huyu Yesu uliyempokea. Baba, huyu Yesu uliyempokea. Binti, huyu Yesu aliyempokea. Huyu ambaye Yesu aliyekuokoa, mtunze, usimwache. Manabii huko walipokubali kwamba tumekubali kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, maandiko yanasema wako wengine, mpendwa, walikamatwa. Unasikia ukisoma habari za huyu Paulo, alikwenda kuishia wapi? Kule wapi? Italia. Wakamkata kichwa. Maudhi. Kila wakifanya hivi ya kwamba mwache huyo Mungu wako, mwache huyo Kristo, anasema mimi sirudi nyuma, nasonga mbele na Bwana. Huyu mtu anafikia mahali anasema mkiniua mnanitanguliza kwa nani? Kwa Bwana. Mkiniacha nitahubiri Injili. Sasa niambie mpendwa, hebu fikiria, anza kutafakari, angalia. Anasema huyu mtu, mkiniua mnanitanguliza kwenda mbinguni na kwenda kwa Baba, lakini mkiniacha nitaihubiri Injili. Hubiri Injili, usiwe na uoga, usiogope, usiogope. Simama na Kristo kwa aina yoyote, mahali popote, sehemu yoyote, muda wowote, simama na Kristo, usiogope. Anayetafutwa ni Kristo ndani mwako. Nimekwambia binti, unaweza ukafanya mambo ya dunia, watu wanakushangilia, wanaona sawa, lakini ukiokoka tu, naona ameingia huyo kwenye dini mbovu hiyo, Amechanganyikiwa. Tumechanganyikiwa nini? Tumechanganyikiwa nini? Muulize jirani yako, hivi kweli unaniona nimechanganyikiwa? Ha? Tumechanganyikiwa nini? Hatujachanganyikiwa. Tuko imara. Tuko imara, hatujachanganyikiwa. Hey! Jina la Bwana libarikiwe. Hatujachanganyikiwa. Ukifanya mambo ya upuzi, wako watu wanakutia moyo uendelee kufanya upuzi kwa sababu hujui unakoelekea ni wapi. Lakini mtu akisema nimeokoka, wanaanza kukufuata. Ameokoka huyu, kamekuwa kajinga, hakana akili, tutaona katafirisika. Hatutafirisika, hatutafirisika, hatutavunjika moyo. Hebu sikiliza, maandiko yanaeleza wazi wazi. Yesu anaeleza wazi. Hebu rudia tena kusoma maneno hayo mpendwa, uyasikilize kwa makini, maana Roho Mtakatifu yupo anatenda kazi, anatia moyo kanisa. Soma, rudia.
Inasema, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki,
Ndio. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki,
maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Ufalme wa mbinguni ni wao.
Heri ninyi watakaposhutumu,
Heri nyinyi mtakaposhutumiwa
na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya
na kuudhiwa na kunenewa maneno mabaya kwa uongo, kwa ajili yangu Yesu huyo uliyempokea.
kwa uongo, kwa ajili yangu, Furahini na kushangilia,
Furahi na kushangilia,
kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni,
maana thawabu yako ni kubwa huko juu mbinguni.
Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii,
Ndivyo walivyofanya manabii waliopita, wakawaudhi, wakawafanyia mambo mabaya. Furahini wapendwa, sio wakati wa kukata tamaa. Watu wanakuzungumza hivi, watu wanakusema hivi, watu wanataka kukurudisha nyuma, mambo ya ajabu. Usirudi nyuma wala usijikunje. Nyoka, waambie nimeokoka, nampenda Yesu, ninasonga mbele, hakuna wa kunirudisha nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Ha? Hadi mtu amesema sema huko na watu mitaani huko, huyu Yesu wako si vitu gani na nini? Ndugu, anayetafutwa ni Yesu huyo aliyoko ndani wa maana katika moyo wako. Wanataka wamtafute, wakimwangamiza. Herode alipoua, kaua, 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 akafikiri amemaliza, kumbe Yesu yuko mahali. Jina la Bwana libarikiwe. Baadaye anakuja kustukia Yesu anaanza kuhubiri Injili, Injili ya haki, ya watu habari za uzima na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo katika asubuhi ya leo, baba au mama, binti au kijana, wewe ambaye unaudhiwa katika maisha yako kwa sababu ya Kristo, simama imara, linda sana wokovu wako, una thawabu mbele za Bwana kuliko kukata tamaa na kurudi kwenye pombe, kuliko kukata tamaa na kurudi kwenye uasherati, kuliko kukata tamaa na kurudi kwenye bangi. Usikubali. Wokovu wako ni wa thamani mno. Chunga sana wokovu. Dunia ina kitu gani? Ina kitu gani dunia cha kujivunia? Dunia ina kitu gani cha maana? Vitu vyote vitapita, lakini Kristo anasimama milele. Haleluya! Vitu vyote vinapita, lakini Yesu atasimama milele. Kwa hiyo mpendwa, unapozungukwa zungukwa, unaposukwa sukwa, unapogongwa gongwa, unaponenewa mambo mabaya, unapotukanwa, wewe shukuru tu. Mtu mmoja alikuwa anasukumwa, anatukanwa, anafanya, anasema ubarikiwe tu. Mwisho wake akafika akasema hili lijinga lilokole hili. Kila kitu ukisema abarikiwe. Kila Mungu awabariki tu. Yaani ni Mungu awabariki. Lakini ndugu, nataka kukwambia hiyo ndiyo thawabu. Usirudishe baya kwa baya, jiepushe. Usigombane huko mitaani, usigombane. Wewe na mme wako kama mmekwazana, msigombane. Wewe shukuru.
Akuachie Yesu wako tu, usonge naye mbele, maana siku inakuja watakatifu wataingia mbinguni kwa Baba. Siku inakuja waliookoka watakuwa na furaha na kushangilia. Biblia anasema tutakuwa, shangwe ile itakuwa kama ndama aliyenyonya vizuri kabisa, ataanza kurukaruka na kushangilia. Ndivyo ambavyo watakavyokuwa wale ambao wamesimama imara na Yesu katika safari ya wokovu. Hawakuweza kutishwa na chochote, bali mioyo yao ilijaa Yesu Kristo. Watakuwa na furaha mbinguni. Linda wokovu wako. Changamoto baba zisikurudishe nyuma. Changamoto kijana zisikurudishe nyuma. Yupo kijana mwingine akaambiwa kwamba hatuwezi kukusomesha kwa sababu na huyo Yesu, mpaka utakapomwacha huyo Yesu. Yeye akawaambia, kumbe ndio hivyo, niko tayari kutembea uchi. Akavua vazi akawaachia, akaendelea na nani? Na Yesu wake. Bwana amekufa leo, yuko mzima, anahubiri Injili, anaishi maisha mazuri, hata yale ambayo hawakufikiria, yani yana maisha mazuri kwa sababu ya nani? Ya Yesu tu. Usimwache Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ndio hivyo, watu walipita kwenye changamoto. Nataka kukwambia, hebu tusome katika kitabu cha Waebrania sura ya 3 na mstari wa 14. Inasemaje? Mtume Paulo anasemaje? Waebrania 3 na mstari wa 14.
Biblia inasema,
Ndiyo.
kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo.
Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo,
kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu.
Kama tukishikamana vizuri na ule mwanzo tulioanza nao wa huyo Yesu Kristo bila kumwacha,
kwa nguvu mpaka mwisho.
Kwa nguvu mpaka mwisho. Kwa nguvu mpaka mwisho. Usimwache. Kuna watu wamefika, wamekutana na changamoto hapa katikati tu, mtu anaamua kumwacha Mungu. Usimwache Mungu. Wakristo leo, usimwache Mungu kwa sababu unachekwa na dunia, kwa sababu anatamka mambo ya kijinga, kwa sababu umempokea Yesu. Usikubali, songa mbele mpaka mwisho. Anza jinsi ulivyokuwa umeanza. Ulivyokuwa umeanza na Yesu, ukamwamini ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukasema Yesu atanilinda, atanichunga katika safari yangu mpaka kufikia mwisho. Na kweli Yesu amefanya hivyo. Anakutunza, anakupigania, anakutetea. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukata tamaa. Shikamana na nani? Na Yesu toka mwanzo mpaka mwisho. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Mkristo, usivunjike moyo. Dunia inasema nini? Mke wangu anasema nini? Baba, mume wangu anasema nini? Watoto wanasema nini? Dunia inasema nini? Simama imara, shikamana na Yesu aliyekuokoa. Kama alivyokuokoa mwanzo mkatoka naye, usimwachie njiani. Haleluya. Yuko mtu mmoja anasema sikuachi. Huyu ni Yakobo, anasema sikuachi Bwana mpaka unibariki. Anapigania, anajua baraka ziko kwa Mungu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hata Mungu anafika mahali, malaika wa Bwana anasema sawa. Alipoona imani yake na msimamo wake, huyu jamaa hawezi kuniachia mpaka nimbariki. Baraka zako mpendwa zipo, ng'ang'ana na Mungu pale mwisho tutakapoishia, hapo ndipo ziko baraka tele. Badala ya kwenda jehanamu ya milele, utakwenda kwenye uzima wa nini? Wa milele. Wangapi wanataka kuishia kwenye uzima wa milele? Wangapi wanataka kuishia kwenye uzima wa milele? Wangapi wanataka kuishia kwenye jehanamu ya moto? Wangapi wanataka kuishia jehanamu? Kama unataka kuishia kwenye jehanamu ya moto, mpendwa, mwache Yesu. Utaona dunia itakufurahia kwamba sawa, tumempata mwenzetu na nini, lakini maandiko yamesema katika Yakobo, anayependa dunia kumpenda Mungu hamo ndani yake.
Mungu, pende Kristo.